Wanaume watawala, wanaume watawala wote bwana, makofi kwenu, makofi kwenu. Wanaume wote watawala, wanaume wote ambao tunaenda kutengeneza maarifa, wanaume wote ambao tunaenda kutengeneza mahusiano, wanaume wote ambao tunaenda kujenga hali ya maisha yenye maana kufikia
Maarifa. Sauti ya Mzee Sonelo. Maarifa.
Wanaume watawala, wanaume watawala wote bwana, makofi kwenu, makofi kwenu. Wanaume wote watawala, wanaume wote ambao tunaenda kutengeneza maarifa, wanaume wote ambao tunaenda kutengeneza mahusiano, wanaume wote ambao tunaenda kujenga hali ya maisha yenye maana kufikia kusudio la ulimwengu man. Nakukaribisha sana ndani ya sauti ya Mzee Sonelo, ndani ya nyumba ya maarifa. Karibu ndani ya sauti ya Mzee Sonelo, na anayesikika hapa moja kwa moja ni Mwalimu
Sonelo ndani ya sauti ya Mzee Sonelo.
Yes man, yes man. Tujifunze. Jifunze.
Jifunze.
Wewe ambaye ni mara ya kwanza kusikiliza hiki kipindi, wewe ambaye ni mara ya kwanza kusikiliza haya madini, wewe ni mara ya kwanza ambaye kuungana na sisi kwenye hii session, ni mara yako ya kwanza kabisa, hujaisikia, ndio umekutana nao leo. Tulia hapo. Tulia hapo, tujenge mahusiano. Tulia hapo hapo. Usibonyeze kitufe chochote, usigeuke nyuma. Otherwise ulikuwa unavuka barabara. Kinyume na hapo, relax, tulia. Kinyume na hapo, relax, tulia. Upo sehemu salama, upo jukwaa sahihi, na hujaja hapa bahati mbaya. Kama ni bahati mbaya unaitazama wewe. Kwangu mimi ninatazama kwamba wewe ndiye mwanafunzi ambaye anatakiwa kupokea hekima hii. Maana maarifa ni mengi ambayo yanasikika kuhusu mahusiano. Maarifa ni mengi ambayo yanazungumziwa kuhusu mahusiano. Na mambo ni mengi sana ambayo tunayasikia kuhusu mahusiano. Lakini mbona jamii bado inaangamia? Lakini mbona bado mahusiano yanaumiza watu? Yanaondoa uhai, yanavunja familia. Why bado? Why wimbi linazidi kuwa kubwa? Why? Kwa nini? Na maarifa ni mengi na wanaofundisha ni wengi, lakini why matokeo hayaonekani? Why? Maarifa mengi sio sahihi, my brother. Maarifa mengi sio sahihi. Maarifa mengi sio sahihi. Maarifa mengi, narudia tena, sio sahihi. Ndio maana kuna matokeo ambayo yapo sasa hivi. Ndio maana kuna maisha ambayo yapo sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu maarifa mengi hayalengi kukomboa kweli. Lakini ndani ya sauti ya Mzee Sonelo ni nyumba ya matokeo, ni nyumba ambayo unaenda kubadilisha maisha yako kweli, ni nyumba ambayo unaenda kubadilisha mtindo wa maisha kweli, ni nyumba ambayo unaenda kubadilisha matokeo kweli kabisa, na utaona kweli kabisa umebadilisha kweli, na unapata matokeo yanaenda kuokoa mahusiano yako kweli, endapo ukasimamia misingi hii, endapo ukasimamia kanuni hizi, endapo ukasimamia sheria hizi, endapo ukasikiliza kile ambacho unaambiwa hapa. Tumtanguliza Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ambaye tupa rehema, baraka, na yeye ndio kisima cha maarifa, hekima, ufahamu, vyote vimeumbwa na yeye. Kwa hivyo tumtangulize Mwenyezi Mungu kwa nafasi moja ya kwanza, na tuendelee na somo.
Sasa bila shaka tunaenda sawa hapa. Bila shaka tunaenda sawa hapa. Na moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kitambue, hekima hii, maarifa haya ambayo unayasikiliza hapa ni kanuni za asili, ni miongozo ya asili ambayo waliyaishi mababu zetu. Haya ni maandiko ya mzee Sonelo. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ni maandiko ya kale ya wazee ambao walisimamia, na ndio maana wakatengeneza misingi imara. Mababu zetu sisi, kabla ya mzee Sonelo, kabla ya babu zetu, kabla ya vitukuu vyetu, kulikuwa kuna kanuni za asili, kanuni za kuenenda katika ulimwengu kimahusiano. Sasa utandawazi usiende kuvunja desturi, usiende kuvunja mtazamo, usiende kuvunja, kutikisa imani yako wewe katika upande wa utambuzi wa mahusiano. Kamwe usiruhusu hilo, kwa sababu ukiruhusu hilo utaenda kupata matokeo mabaya, utaenda kuvunja mwenyewe ndoa yako, my brother. Utaenda kuvunja wewe mwenyewe familia yako na mahusiano yako. Nakaribisha ndani ya sauti ya mzee Sonelo. Chukua nafasi hii hapa sasa hivi, chukua nafasi hii hapa ujiunge na hii familia. Moja kati ya njia ya kujiunga na hii familia, nenda ka subscribe kwenye chaneli yetu, ka bonyeze alama ya kengele baada ya kusubscribe, washa notification, kisha like show, comment, dondosha neno hapo, na utakuwa umejiunga ndani ya familia ya maarifa. Jambo la kwanza kwa wale wote ambao ni wageni, unatakiwa ujue kwamba kuna darasa la wanaume watawala. Kuna darasa la wanaume watawala. Hili ni darasa ambalo linalenga kujenga mahusiano imara, linalenga kujenga mahusiano yenye nguvu, linalenga kujenga utambuzi wa wanaume, uweze kutambua nafasi yako wewe ambaye unajiandaa kuwa baba, ambaye ndiye baba, ambaye unajiandaa kuwa mume, ambaye ndiye mume. Unatakiwa ujue kwamba kila kitu kinaenda na taratibu, kila kitu kinaenda na kanuni, kila kitu kinaenda na sheria, kila kitu kinaenda na uelewa wa juu wa maarifa. Sasa mule ndani tunakutana na wanaume watawala, wanaume ambao wanakusudiwa katika maisha. Wanaume ndio wanaojiunga humo ndani, wenye kusudio kimaisha, wanaume ambao hawaishi tu bwana, sisi tunaamka kesho kukuche tule, hakuna anayejua kesho. Sio hakuna anayejua kesho. Tunaijua kesho na tunaomba iwe kama tunavyopanga sisi, japokuwa kuna neema na kuna mipango Mwenyezi Mungu, lakini ameruhusu tupange kesho zetu sisi. Ameruhusu kivipi? Amekupa maono, amekupa akili. Ingekuwepo hajakupa akili, ingekuwepo ni mtu ambaye hujaruhusiwa kupanga kitu cha kesho, hujaruhusiwa kuweka malengo. Ndio maana kuna watu bwana, tunaweka malengo ya mwaka, tunaweka malengo ya mwezi, tunaweka malengo ya siku. Inamaanisha nini? Unaiona kesho yako, unaiona baadaye. Wewe ndiye unayechagua kesho iwe vipi. Kwa hiyo wale ambao mnasema bwana, kesho yetu sisi haijulikani, na kupinga, wewe ufai kuwa baba, ufai kuwa mume. Unatakiwa utambue kwamba kesho yako wewe inapangwa na wewe. Hayo mengine yanayotokea ya nje yapo kwenye neema, yapo kwenye mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini wewe ndiye unayetakiwa uipange, kwa sababu umepewa hiyo nafasi, umepewa hiyo nafasi. Kwa hiyo mambo mengine yale ya nje ambayo yapo nje ya uwezo wako, yale unaachana nayo. Bwana, kesho sitajui kama nitaamka na afya. Hayo unamwachia Mwenyezi Mungu, hayo unaachana nayo.
Wewe unapanga kana kwamba kesho mimi naamka mzima, naamka mwenye nguvu, naamka kuendelea na kupambana. Leo bwana ni mgonjwa, kesho naamka nikiwa na nguvu. Naendelea na ratiba zangu, naendelea na mipango yangu ambapo kesho nitaamka asubuhi, nitafanya 1 2 3, nitafanya hiki, nikitoka hapa naingia hapa, nikitoka hapa naingia huku, naingia pale, namaliza hapa, natokea kule. Ndivyo ambavyo siku zinaenda. Lakini kinyume na hapo, wewe hufai kuja ndani ya darasa hili la wanaume watawala, kwa sababu hili darasa ni darasa ambalo wanaume wanafukuzia ndoto, wanaume ambao wanaamini kesho zinapangwa na wao. Au mengine sasa yaliyo nje ya uwezo wetu sisi yanayobadilisha matokeo, lakini sisi tunatakiwa tusimame kwenye njia. Hilo ndo jukumu letu sisi. Alafu saa God, Mwenyezi Mungu, yeye ndo ana bless mipango yetu. Ama anasema wewe tulia kwanza, muda wako bado. Lakini bado unatakiwa uendelee kupambana. Utajiunga vipi? Unajiungaje? Kitu cha kwanza lazima uwe tayari kujifunza. Hicho ni kigezo cha kwanza. Pesa unayo ndio, unataka uwekeze ndio, lakini uwe tayari kujifunza. Kama unaona bado hujawa tayari kujifunza, bado unasema sasa hii maarifa haya tulia huko nje. Endelea kuenjoy matokeo ambayo unayapata hayo ya kusalitiwa, ya dharau, maumivu. Endelea kufurahia hayo matokeo. Lakini wale ambao wanasema bwana, mimi kwa kusema kweli nataka mabadiliko. Hii hali bwana, na uchumi ndio, lakini napambana ndio, lakini nimenoa, lakini ngoja nije nijifunze. Wewe njoo, wewe njoo, wewe njoo. Ada 20,000. Hicho ndio kigezo cha pili. Lazima uwe na ada 20,000 unawekeza kwa mwezi mzima, na masomo yanapatikana kila siku. Lazima tujifunze siku 5 za juma, lazima tujifunze. Wanaume watawala. Na kitu chengine bila kuchelewesha somo, kitu chengine ni uandishi wa vitabu. Uandishi wa vitabu. Kuna namna ambayo unatakiwa ujifunze. Kuna namna ambayo unatakiwa utafakari kwa kina zaidi. Kuna namna ambayo unatakiwa utengeneze picha kwa kina zaidi. Na kuna namna ambayo unatakiwa uhusianishe mahusiano yako wewe ya kale, ya sasa na yale ambayo unataka wewe yaje. Kitu pekee ambacho kitakurahisishia wewe kutafakari, kitu pekee ambacho kitakurahisishia wewe kuona njia, kitu pekee ambacho kitakufungua wewe, kitakupa muda wa kusikiliza, muda wa kuchambua, muda wa kuona, muda wa kusoma. Utasema unasikiliza vipi kati nasoma? No, wewe unayesoma usomi wewe, unasoma wewe na ufahamu wako. Wewe na ufahamu mnakuwa mnajadiliana kwamba okay, hichi kitu sasa hapa kinakuwa vipi? Ufahamu unachangia hapo, itakuwa hivi na unachangia, okay, unafunga mjadala kwa namna hiyo. Hiyo ni level ya juu ya uelewa namna ambavyo akili ya mwanadamu inafanya kazi. Kwa unatakiwa ujue kwamba kitabu ni muhimu sana katika safari ya kujifunza, kwa sababu kinakupa maswali, kinakufungua wewe uweze kujua hekima zaidi. Mbali na njia ya kunisikia, njia ya kusoma ni moja kati ya njia ambayo inafungua ufahamu. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Ukike na Hisia. Hichi ni kitabu ambacho kinazungumzia asili ya mwanamke. Ni kitabu ambacho kinazungumzia asili ya mwanamke, inazungumzia testi za mwanamke, inazungumzia nguvu ya thamani ya mwanamke. Tunasikia single mothers, jamani, single mothers bwana, tunasikia wanawake warembo, hawaolewi, tunasikia hili wanawake hawa wanavaa hivi, wanawake bwana wanasema pesa mbele, wanawake. Masuala mengi kuhusiana na kwa nini inakuwa hivyo, kwa nini ipo hivyo. Chukua kitabu 25,000, wekeza ukakisome, upate maana na majibu mengi kuhusiana na asili yake katika majaribu ambayo yanalenga thamani ya maisha yake. Kitabu cha pili ni kitabu cha Sio Fumbo. Ukisikia sio fumbo, sio fumbo kweli. Ni majibu ya wazi. Ni kile ambacho kinaeleweka, ni kile ambacho kinatambulika, ni misingi ambayo imebeba asili ya mwanamke. Misingi gani? Mwanamke ana kitu kimoja kinaitwa hypergamy. Wanawake waliziki. Leo nimemnunulia hiki, jana nimesahau kama jana nimempa hela akasuke. Lakini hapa sasa hivi ananipigia simu, anaomba tena hela sijui aweke kucha. Nimemtumia hela ya kucha tena ananiambia sijui ajala. Yaani sielewi wanawake hawaliziki bwana. No man, takiwa uelewe asili yao. Kinyume na hapo utakuwa ng'ombe wao, utakuwa ng'ombe wao. Utakuwa ng'ombe wao kivipi? Kwa sababu hypergamy yao inataka kila kikubwa, kila baada ya muda inataka kukua zaidi. Yaani mwanamke anataka kukua zaidi. Na hii hypergamy imeletwa maksudi na Mwenyezi Mungu. Amemwekea mwanamke maksudi ili wewe uchochewe katika upande wa ukuaji. Sasa hayo mengine tutakuta darasani, lakini unatakiwa ujue hilo. Ukienda kinyume na hypergamy yake itakukandamiza my brother. Kwa hiyo ni kweli mwanamke anataka kikubwa kila siku, ni kweli mwanamke ambaye aliziki, ni kweli hilo. Ni kweli hilo. Analizika vipi? Ni lazima uitambue sheria na kanuni ya hypergamy inayofanya kazi. Sasa kuna mengine mengi, kuna masuala ya maono, wanawake wana maono. Kuna sehemu niliandika kitu kimoja hivi, nikasema mwanamke anaingia kwenye mahusiano na mwanaume akiwa na maono, na kama haoni maono hayo haingii kwenye mahusiano. Kuna mwanaume mmoja akacomment akasema, mwanaume ndiye anabeba maono, wanawake hawanaga maono. Nikasema wewe unaizungumzia nature ama unazungumzia kile ambacho umeambiwa? Wanaume wanabeba maono, ni kweli, maono ya familia, lakini nazungumzia mwanamke anavyoingia kwenye mahusiano. Mwanamke anavyoingia kwenye mahusiano, anaingia akiwa na maono yake. Anavyokutazama wewe, kuna wanawake wanaingia kwa ajili ya sex tu. Wewe anavyokuona anakuona pale. Sasa utajuaje kama amekuona hapo? Kuna ishara, kuna dalili, kwa namna anavyo move. Na yapo ndani ya kitabu.
Maarifa.
Mwanamke anaingia kwa ajili ya, anakutazama wewe kama baba
Sauti ya mzee Sonelo.
wa watoto wake, lakini hataki ndoa na wewe, hataki mahusiano na wewe, lakini anataka mbegu tu.
Maarifa.
Utajuaje kama upo kwenye hiyo target, kama upo kwenye aina hiyo ya mwanamke? Utajuaje meblaza? Wengi wanashangaa baada ya mimba drama nyingi. Bwana mimi, kwanza haikuwa yako. Bwana mlikuwa wengi. Anakupa contradictions, anakuchanganya ili u give up, useme no nini na nini, lakini anacheza games. Man, wanaume wanafanya michezo mingi sana, michezo mingi sana. Wanaume wanachezewa drama nyingi sana. Hicho kitabu kinapatikana kwa shilingi 25,000 utakipata hicho kitabu. Na kitabu chengine ni kitabu cha Amri 10 za Kumtongoza Mwanamke Kitawala. Hichi ni kitabu ambacho kinazungumzia jinsi ya kuanzisha mahusiano, na tupo kwenye kosa kubwa sana, jinsi ya kuanzisha mahusiano. Kuna moja kati ya clip nilikuwa naifikiria namna ya kuiweleta kwenu ninyi. Ikikaa vizuri, nitaipresent, utaiona hapo mbele. Ni moja kati ya clip ambayo inaonyesha jinsi gani wanaume wengi wanatumia pesa kama njia ya kuingia kwenye mahusiano. Sasa siwalaumu kwa sababu hawana maarifa, ndo walichoaminishwa, ndo walichojazwa. Hawajui waingie vipi, hawajui njia ya kuanzia, hawajui wanaingia vipi kwenye mahusiano, kwa sababu hawajafundishwa namna ya kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu hawajafundishwa namna ya kuwa kwenye mahusiano, kwa sababu hawajafundishwa namna ya kuanzisha mahusiano. Kwa hiyo silaumu hilo bwana, hawajafundishwa bla bla bla, silaumu hilo. Hicho kitabu utakipata kwa 30,000. Unatakiwa kuwekeza ili uweze kukomboka, ili uweze kuamka, ili uweze kuokolewa na haya maarifa. Wale ambao watakuwa hapo serious kweli, wale ambao wanataka mabadiliko kweli, wale ambao wamechoka na drama, wale ambao wamechoka na maumivu, wale ambao wamechoka na kutumiwa na wanawake, wanataka kutengeneza mahusiano imara, au ndio ambao Kombolewa na hii hekima na maarifa haya ndani ya sauti ya mzee Sonelo. Tunaingia moja kwa moja darasani, na kabla tujaendelea, hakikisha ume subscribe kwenye channel yetu, umebonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwasha notification, unaenda ku like shows, una comment hapa na pale, una share kwa wana man, share kwa wana, share channel hii iwafikie watu, share iwafikie watu. Nikizungumzia watu, kuna mkusanyiko wa jinsia, kuna mkusanyiko wa umri, kuna mkusanyiko wa wazifa tofauti tofauti. Nazungumzia wanaume ndio wanaotakiwa kusikia na wanawake ndio wanaotakiwa kusikia hekima hii, wale ambao wapo tayari katika ngazi ya kujenga mahusiano, katika ngazi ya kujenga ndoa, katika ngazi ya kuimarisha uchumba na kutengeneza familia imara. Kipindi kilichopita, kipindi cha tatu ndani ya Kosa Kubwa, ni moja kati ya kipindi ambacho naamini kitaenda kukujenga, kitaenda kukufunua wewe ulikuwa unakosea wapi, na ukikosea mwanzo wa mahusiano, my brother, uko mbele ni giza, ni giza, ni giza my brother, ni giza. Kwa sababu mwanamke jinsi akili yake ilivyo ni tofauti na vile ambavyo mmeaminishwa ninyi, ni tofauti na vile ambavyo mmefahamishwa ninyi, ni tofauti kabisa. Mwanamke tangu siku ya kwanza anajua wewe umekaa nafasi gani kwake. Kwa hiyo miaka yake yote utakaa kwenye ile nafasi, miaka yake yote utakaa kwenye ile nafasi. Kama mkiwa kwa nafasi ya wewe utakuwa unamhudumia tu, basi ujue miaka yake yote wewe utakaa kwenye hiyo nafasi. Na wakati huo wengine watakuwa wamekaa kwenye nafasi ya kusmash, kwa sababu nimekwambia mwanamke anaweza kaingia kwenye mahusiano na wewe kwa ajili tu ya sex, kwa ajili tu ya hiyo sex peke yake, na akakuficha. Sasa kuna namna ambavyo wanafanya. Mzee Sonelo anasema tunaingia darasani, na Mzee Sonelo anasema hii ni jinsi gani ubwege ni mbaya sana. Ni jinsi gani ubwege ni mbaya sana. Sasa wacha nikuonyeshe kosa kubwa jinsi ambavyo unajiweka kwa mwanamke, iwe kwa huruma au kumnasa kwa kumshawishi kupitia pesa au kwa ushawishi wa pesa zako na utajiri wako, lakini bado unashuhudia akuheshimu na anabishana na wewe na kushindana na wewe. Mzee Sonelo anamaanisha nini hapa? Anasema hii ni jinsi gani ubwege mbaya sana. Anazungumzia ubwege ulivyo mbaya sana, na kipindi kilichopita tulizungumzia usiingie kwenye mahusiano kupitia njia mbili, kupitia msingi wa huruma, kwamba mwanamke akuonee huruma wewe. Huruma sio lazima umaskini tu. Huruma ni hali ya kutaka sana maisha yako kwake, kutaka sana attention yake kwako, kutaka sana uwepo wake kwako. Unaomba sana. Ukisema sana namaanisha sana kweli, yaani wewe hujiwezi bila yeye. Kwa hiyo inamaanisha unatumia huruma ukiwa katika upande wa utajiri ama upande wa maskini. Unatumia huruma. Kuna wale matajiri ambao wanalia kweli kweli, na kuna wale matajiri ambao hawalii, ila wanatanguliza pesa tu. Amerelax, ajishushi, anaongea kiume, lakini anatanguliza pesa tu. Wote bado wana matokeo mabaya. Kwa hiyo ndio ujue hilo kwamba nataka nikuonyeshe kosa kubwa ambalo umekuwa ukilifanya wewe mwanaume kwa kuingia kwenye mahusiano kwa kutanguliza huruma, kwa kutanguliza pesa ili uweze kumshawishi mwanamke aweze kuingia kwenye mahusiano na wewe. Nisikilize. Mzee Sonelo anasema msingi wa mahusiano ni mmoja.
Hakuna msingi mwingine. Msingi wa mahusiano ni mmoja. Hakuna msingi mwingine. Iwapo unataka mahusiano yenye thamani ya kweli na ya kudumu kwa muda mrefu, iwapo unataka mahusiano yenye thamani na ya kudumu kwa muda mrefu pasipo kushuhudia swala la usaliti, pasipo kushuhudia swala la vita vya hapa na pale, ni msingi wa heshima na mvuto. Huo ndio msingi mmoja wa mahusiano, msingi wa heshima na mvuto. Tasema msaa Sonelo, mbona Mwalimu Sonelo, mbona ninasikia heshima na mvuto na ni vitu viwili tofauti? Ni msingi mmoja wa mahusiano. Ili uweze kutengeneza mahusiano imara, ili uweze kutengeneza mahusiano yenye maana, ili uweze kudumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu, inatakiwa utangulize huu msingi mmoja, msingi wa heshima na mvuto. Heshima na mvuto ni msingi mmoja. Kwa nini nasema ni msingi mmoja? Kwa sababu heshima itazaa mvuto na mvuto utazaa heshima, ni vice versa. Kivipi? Kwa mara ya kwanza mwanamke akavutiwa na wewe. Wanawake wanavutiwa pia kupitia muonekano wako, jinsi unavyovaa, unavyojiweka, harufu yako na namna ambavyo ulivyo. Ila hajakujua vizuri, hajakuona unavyoongea, hajakuona, yani bado hajatambua ndani yako mbeba nini, mbeba wanaume au mbeba ubwege, bado hajatambua. Sasa mwanamke anakusoma kupitia unavyoongea. Ukiona karibu, unavyo act, unavyotenda, karibu tu anagundua okay, huyu ni mwanaume, huyu ni mvulana. Anajua hilo haraka sana. Kwa hiyo mwanamke kwa mara ya kwanza kama alikopo akujui, ndo amkutana na wewe njiani, somewhere kwenye concert, barabarani, umekaa unapunga upepo au umechill tu somewhere, una vibe, akakuona akavutiwa na wewe. Kitendo cha kuvutiwa na wewe moja kwa moja anakuheshimu, moja kwa moja anaingia kwenye hatua ya kukuheshimu. Kivipi? Kukuheshimu mara baada ya kuthibitisha wanaume wako hapo hapo, au baada ya siku kadhaa. Huenda pale ukaakti kama mwanaume, maana mabwege pia mwanzoni mahusiano wanaonekana kama wanaume watawala hivi, kwa sababu mwanzoni wanakuwepo bado hajanaswa kihisia, kwa wanakuta wanaongea kibabe au nyenyekei, yani wanakuwa kuna ile wanacheza nisemaje ile wanacheza kamari, yani kwa maana kwamba huyu mwanamke ngoja tuone kama ataweza kukubali kwenda navyotaka mimi, yani ngoja nijaribu kama atatiki fresh, kama hatotiki fresh, yani hajaweka guarantee kwako wewe mwanamke, anakuwa hajaweka guarantee kwa mwanamke, kwa anakuwa amebeti. Kwa hiyo muda ule anakuwa amesimama kwenye misingi, anakuwa amesimama kiume, yani anakuwa anaivutia asili ya mwanamke, na ile asili inapelekea kunyenyekea kwake na kuzalisha heshima. Lakini baada ya mwanamke kuingia naye kwenye mahusiano, mwanamke akishaingia kwenye mahusiano wewe ataendelea kukujaribu ili athibitishe zaidi. Kwa hiyo heshima ya mwanamke ni kama level ya ukuaji wa mtoto, na anguko la heshima ni kama level ya uzeekaji wa mtu mzima. Ndivyo ngazi zilivyo. Kwa hiyo mwanamke atakujaribu. Sasa kwa sababu wanaume hawa hawana misingi, Mara ya kwanza anavyoanzisha mahusiano, anaanzisha akiwa amesimama kama kiume, ameongea pale, mambo vipi fresh, andika namba yako bwana, acha kuzingua mwanamke, niandikie namba. Au muandikie namba kwenye message, nipigie. Kuna rafiki yangu mmoja hivi kipindi tupo tunasoma, alikuwa na mtindo wa kuandika namba kwenye karatasi. Afu anampatia mwanamke, anampatia afu anasonga mbele, yani ajali bwana, utapiga utapiga fresh. Sasa ile hali ni ujasiri, na wanawake walikuwa wanamtafuta sana, lakini mahusiano yale yalikuwa yadumu kwa sababu alikuwa na feli mbele testi. Kwa hiyo alikuwa hana mahusiano ya kudumu, japokuwa kuna aina mahusiano ambayo alipata, mengine alidumu, lakini mahusiano mengi yalikuwa hayadumu. Umeona? Kwa hiyo mwanamke atakujaribu mwanzoni pale, utampa namba bla bla bla, kibabe na vitu kama hivyo. Umesimama pale kitawala, unaonekana kama mwanaume mtawala, umekaza, umekaa kiume na vitu kama hivyo. Wanavutiwa na hilo. Wanawake wanavutiwa na wanaume wako wewe. Unatakiwa ujue hilo my brother. Unatakiwa uelewe hilo. Kwa hiyo wanaume wako wewe unawavutia sana. Sasa mwanamke, ule mvuto, nimeanza kwenye upande wa mvuto kwanza, unatakiwa uelewe hilo. Tutakuja kwenye upande wa heshima. Taratibu taratibu tunakula madini. Umeona? Kwa hiyo hapo sasa kinachotokea ni kwamba mwanamke ataondoka ama mtaachana, mtazidi kuwasiliana, atakuwa na kujaribu. Kuna namna ya kuchati na mwanamke kitawala zaidi. Kuna namna ya kuchati na mwanamke kitawala. Kuna sheria za kuchati, na hilo ni somo ambalo tutakuja kulisikia siku moja, ambao wananaswa wanaume wengi wanafeli hapo. Moja kati ya kosa kubwa wanaofanya wanaume wengi ni kujieleza sana. Unatuma maelezo mengi sana. Kwa moja kati ya kosa ni kuzunguka sana. Mwanamke umechukua namba ya mwanamke, unazunguka zunguka tu. Umekaa nayo namba wiki nzima, unazunguka zunguka tu, umeamkaje? Hivi leo unakula nini? Hivi unaishi wapi? Unapendelea vitu gani? Yaani ni ujinga sana. Hizo zote ni ishara zinaenda kuvunja, zinaenda kuua mvuto. Kwa sababu mwanamke alikuwa anavutiwa naye, aliona huyu kumbe ni mwanaume bwana, mbona amesimama amevaa vizuri na vitu kama hivyo. Lakini anaingia ndani anakuta unazunguka zunguka, mwanamke anakuona, mbona huyu mwanaume anazunguka zunguka huyu, kila siku ananiuliza unakula nini, napenda nini na vitu kama hivyo. Yale yana faida gani kwako wewe? Ukijua okay anapenda nini, utafanya nini? Utamnunulia, utamjengea anachokipenda. Maana wewe unajiandaa kuwa mtumwa kwake. Kwa hiyo ndipo hapo ambapo heshima inakufa. Heshima inakufa vipi? Mvuto unakufa. Mvuto unavyokufa ndivyo heshima inakufa. Inatakiwa tangu siku ya kuwa okay, tutachukua kitabu cha sheria. Ngoja nigusie kidogo. Ipo hivi. Unatakiwa umtongoze mwanamke moja kwa moja mara baada ya kujitambulisha. Sasa ukitaka mwongozo zaidi wa kina jinsi gani, chukua kitabu cha Amri 10 za kumtongoza mwanamke kitawala, utakipata kwa 30,000. Sasa endapo mnavyowasiliana kwa namna nyingine, mnavyozidi kuingia kwenye mahusiano, anavyozidi kukujaribu, nimekuambia kwamba mwanamke anakujaribu, kila kitu ambacho kinatoka kwake yeye ni test yake. Unatakiwa ujue hilo. Unatakiwa uelewe hilo. Chochote ambacho kinatoka kwa mwanamke wako, hilo ni jaribu, hilo ni test, hiyo ni testi. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuact, lazima ujue namna ya kumjibu, lazima ujue namna ya kusimama, lazima ujue hilo. Kwa hiyo sasa mwanzoni pale majaribu yake yale, na majaribu mengi nimekusha kwambia kitabu yapo kwenye kitabu hicho. Unatakiwa ukasome hicho kitabu. Umeona? Yapo ndani ya kitabu cha jinsi ya kuanzisha mahusiano yenye mamlaka, pamoja na testi zake utazikuta ndani ya kitabu cha Ukike na Hisia, you know? Sasa ule mvuto aliovutia na wewe kimuonekano na vile ulivyokuwa una move, unavyo act, utakuta amekuona somewhere unaendesha labda maongezi fulani, unaendesha kikao, unaongozwa na mwenzio, ama unapangilia vitu fulani, amekuona kwa namna ambavyo una move. Wanawake kuna ishara za wanawake, wana ishara zao, wanavutiwa na wewe mwanaume, wanavutiwa na ule wanaume wako, jinsi ile hali ya wanaume. Kwa hiyo akivutiwa na wewe, hapo hapo anakuheshimu. Heshima ni nini? Heshima ni mipaka. Heshima ni mipaka. Heshima ni nidhamu ya kwake yeye mwanamke. Heshima ni mabadiliko ya tabia. Heshima ni mabadiliko ya matendo yake yeye. Kama alikuwa anaongea kwa kupayuka, atabadilika haraka sana mara baada ya kutokea. Kama alikuwa anaongea kwa kutukana, kwa kujibisha ovyo wengine, atabadilika haraka sana. Ataanza kuongea political, ataanza kuongea katika lugha rahisi, ataanza kuongea kama mwanamke, ataanza kujikuta, ataanza kujionyesha kama dhaifu. Kama utakuta alikuwa anabeba vitu vizito, ataanza kujifanya kama amechoka, ataanza kujifanya kama hana nguvu. Yaani ataanza kuonyesha hali ya mwanamke kwako wewe. Hiyo maana, hiyo ndio heshima kazi yake. Hiyo ndio heshima, mipaka. Atakuwa atajibizana na wewe. Na kuna namna ambavyo atakuwa anakuangalia, na kuna namna atavyokuwa na move. Kwa hiyo heshima itaanzia hapo. Mwanamke ambaye anavutiwa na wewe, ambaye alikuwa hakujui. Sasa mwanamke ambaye anakujua wewe hapo inakuwa vipi? Mwanamke ambaye anakujua huenda tangu siku ya kwanza hajavutiwa na wewe, hajavutiwa na wewe na wala hakuwa na mpango kama ataingia kwenye mahusiano na wewe, na wala hana mpango huo kama ataingia kwenye mahusiano, wala hana mpango kama anaenda kuingia kwenye mahusiano, hilo hapo hana kabisa. Lakini kutokana na jinsi unavyoendesha mambo yako, kutokana na jinsi ambavyo anakutesti na anaona marafiki zako, wanawake wengine, jinsi ambavyo wapo karibu yako na vitu kama hivyo, ile hali ya jinsi ambavyo umeweka mipaka, jinsi ambavyo ufikiki, uingiliki, ile hali ya kuwatengenezea heshima, tabaka la heshima, moja kwa moja unazaliwa mvuto pale. Kwa hiyo heshima ni zao la mvuto na mvuto ni zao la heshima. Kwa utakuta mwanamke akuwa ana mpango. Zamani mlikuwa mkikaa anaongea ovyo, analopoka ovyo, lakini kadri siku ambazo mmezidi kukaa kwenye kikao, kadri siku mmeweza kukaa kwenye hiyo concert, kadri ya muda utakuta mmeanza seminar, mmekutana kwenye seminar, mmekutana wapi, alikuwa ni mtu ambaye anapayuka payuka, anaongea ovyo, ana nini, lakini unashangaa kadri dakika masaa yanavyozidi kwenda anabadilika, anaanza kukutreat vizuri, maanake anaanza kukuheshimu, inamaanisha anaanza kuvutiwa na wewe. Hiyo ndiyo heshima meblaza. Ndio maana nikasema mahusiano. Ndio maana mzee Sonelo anasema hivi hapa, anasema kwamba mahusiano yanajengwa ndani ya msingi mmoja, ama msingi wa mahusiano ni mmoja, hakuna msingi mwingine, ni heshima na mvuto. Lakini wewe meblaza unatanguliza pesa, pesa ambazo hazinunui heshima, pesa hazinunui mvuto. Hilo ni swala asili my brother.
Maarifa.
Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Unapishana matokeo,
Sauti ya mzee Sonelo.
unapishana na matokeo. Okay, tuendelee.
Maarifa.
Huo ni msingi mmoja, huo ni msingi mmoja, ni msingi mmoja tegemezi. Upande wa pili na upande wa kwanza unazunguka kati ya msingi mmoja. Upande wa pili ni upi na upande wa kwanza ni upi? Upande wa kwanza ni kwako wewe mwanaume na upande wa pili ni kwake yeye mwanamke, na upande wa pili ni kwake yeye mwanamke na upande wa kwanza ni kwako wewe mwanamke, ni kwako wewe mwanaume. Unatakiwa ujue kwamba huu msingi unacheza pande zote mbili. Utamvutia mwanamke kwa muonekano wako, kwa jinsi ulivyo, ndivyo heshima itafuata. Sasa nini kinatokea? Mahusiano mengi yanazidi kufa Mwanzoni ameanza vizuri, mwanamke anakutreat vizuri, anapatikana vizuri, anaongea nawe kwa masaa mengi, anapatikana, kila kitu kinaenda vizuri, unamtuma, ni mwema, ni mtiifu, kila kitu. Lakini baadaye unaona taratibu mwanamke wako anabadilika, anaanza kuwa jeuri. Unaanza, wewe umeanza ujeuri, ukuwepo hivi ni kwa sababu heshima inakuwa inakufa kwa kuingiwa kwa dharau, kwa kuingiwa kwa kuchukuliwa poa. Ile hali inashambulia mvuto. Mwanamke anavutiwa na wewe. Kuna kanuni za mvuto. Moja kati ya siri kubwa ni mvuto unatengeneza hisia, unatengeneza hali ya kupanda na kushuka kwa hisia. Sasa ulimwengu wa hisia, ukitaka kuelewa vizuri, kitabu cha Ukike na Hisia kimefunua kwa kina sana, lakini nakudokezea hapa ni kwamba mwanamke anapovutiwa na wewe kwa mara ya kwanza anakuwepo kwenye emotions. Kuna ladha ambayo anaipata ya hisia, kuna msisimko ambao anaupata wa kihisia, ambao ule msisimko kwa maneno ya kawaida hauwezi ukauelezea. Otherwise uwe ni mmoja kati ya watu ambao wameingia kwenye emotions na wakaona jinsi wanavyosisimuliwa na watu wengine, na wakaona jinsi ambavyo wanauona msisimko ukiwa na ladha. Sasa kuna vingine ambavyo sitoviongea hapa, tutakutana darasani, tutachimba kwa kina ili swala hilo. Ndio ulijue hilo my brother, ndio ulielewe hilo jinsi ambavyo mambo yalivyo. Kwa hiyo zile hisia zinakuwa ni chakula katika upande wa asili. Zile hisia zinakuwa ndo daraja katika upande wa asili. Zile hisia ndo zinakuwa kiunganishi cha asili, kiunganishi ambacho kinamfanya mwanamke atii kwa lazima. Mfano mdogo tu, kuna wanawake warembo sana, wazuri mno, lakini wapo na masela wa kawaida sana, wapo na masela ambao wale wahuni, wale wachafu wachafu, na wengine wahuni ambao ni wasafi, lakini ni wanaume ambao wahuni tu, hawana mwelekeo wote. Unabaki unajiuliza wanawake hawana akili, hawaoni kama wanaume. My brother, no. Wale wanaume wameweza kugusa hisia hizi ambazo nazungumzia, na hizi hisia mwanamke anakopa kabisa, anaona kabisa huyu mwanaume bwana sio type yangu for sure, sio baba ambaye anafaa kwa watoto wangu, sio. Lakini ile hali anakopa hana control, anakopa hana control. Na wanawake hawajafundishwa namna ya control ile, kwa sababu inatakiwa mtoto wako umfundishe ili asiweze kunasa, asiweze kuingia kwenye mahusiano sio sahihi. Ndio maana wanawake wengi wale wameingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, wamepoteza mahusiano, wameingia kwenye uchungu, wameingia kwenye maumivu. Kwa nini? Wamenaswa na playboys, wanaume ambao wanachezea chezea wanawake, kwa sababu wale wanaume wapo vizuri katika kunasa mvuto, katika kunasa hisia. Kwa hiyo imepelekea wale wanawake waingie kwenye mahusiano ambayo wanapata maumivu kweli kweli, na huku nje wanakuja kuwaumiza wanaume wengine. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanawake wanabidi wafundishwe namna ya kujilinda kihisia, ila ile hali haina control, lakini unaweza kujilinda kihisia. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo hisia zilivyo kwa ufupi. Kwa hiyo unapoanzisha mahusiano ukitanguliza pesa, ukitanguliza huruma, utagusa vipi hisia zake? Ukitanguliza pesa, utagusa vipi hisia zake? Na hisia zinaamshwa na mvuto. Anavutiwa na wewe, na mvuto unaamshwa na maono alionayo. Maono yanatokana na hypergamy yake, jinsi inavyofanya kazi upande wako. Hypergamy inatokana na asili yake, jinsi inavyotazama huu ulimwengu. Kwa kila kitu kipo connected kwa mwanamke.
Ukienda kinyume na hapo, sahau kuhusu mahusiano imara. Mzee Sonelo anasema iwapo kuanzisha mahusiano kwa upande wa huruma, huyo mwanamke akiingia na wewe kwa sababu yoyote ile ambayo itamfanya aingie kwako, sio kwa huruma yake kwako, sio kwa huruma yake kwako. Kwa Mzee Sonelo anasema ukianzisha mahusiano kupitia daraja la huruma, huyo mwanamke akaingia kwenye mahusiano na wewe, ujue ameingia kwenye mahusiano na wewe sio kwa huruma yake kwako. Yaani sio huruma ambayo umetia kweli huruma, umetia huruma sasa bwana, hapa nimetia huruma, vitu sio huruma. Hilo ndilo kosa kubwa ambalo alifanya wanaume wengi. Hilo ndilo kosa kubwa ambalo wanaume wengi hawatazami hicho kitu. Lakini kwa sababu ya faida ambayo anaitazama kwenye huo umaskini wako ama kwenye mlango huo wa huruma, tofauti na vile ambavyo wanaume wanaona, au mwanamke yupo na mimi ananionea huruma tu kweli, maana ni maskini, hamna atanipokea, au mwanamke yupo na mimi kwa sababu nimeomba sana na vitu kama hivyo. Sivyo. Mwanamke anaweza kaingia kwenye mahusiano na wewe, ni maskini ndio, na umetia huruma ndio, lakini kuna faida ambayo wewe huioni. Huenda ameingia kwenye mahusiano na wewe kwa sababu ile huruma yake ambayo ataionyesha kwa wewe unaiona ni huruma, ndani ya jamii inayomzunguka inampa thamani. Inaona huyu ndiye mwanaume, huyu ndiye mwanamke wa kweli, huyu ndiye mwanamke mwema, huyu ndiye mwanamke atapewa sifa. Kwa hiyo mwanamke haingii tu kama hamna faida yoyote kwenye mahusiano, haingii. Kwa hiyo ataingia, kuna faida nyingine ambayo wewe hujaitazama wewe mwanaume. Unaona, huyu ameingia kweli kwenye mahusiano na mimi, amenionea huruma kwa sababu ameona nimetoka kuachwa na vitu kama hivyo, nimeonyesha kwamba mke wangu amenikimbia, nimeonyesha hivyo kwamba familia imenitenga, nimeonyesha hivyo kwamba mimi sina uchumi. Sivyo, mwanamke anakuona wewe. Mbali na wewe kuna nje pia. Kuna watu wa nje wanaomzunguka. Ndio nikasema ukisoma kitabu cha Ukike na Hisia kuna thamani. Wanawake wanaishi kwa kutegemea thamani, ambapo thamani ndio inawakilisha usalama wa maisha yao. Kwa sababu kuna watu wanamsifia kwenye jamii, watu watampongeza, ile ana enjoy ile hali ya watu kumpongeza tu. Unatakiwa ujue hilo my brother. Haingii kwenye mahusiano na wewe kukiwepo hakuna sababu yoyote, haingii. Kinyume na mlango ulioambiwa wa asili, wa heshima na mvuto. Kinyume na hapo ataingia kukiwa kuna maslahi mengine ya kwake yeye binafsi ambayo ameona. Mwanamke ambaye anakutazama kama unafaa kwa matumizi au unafaa kwa nafasi fulani, atakubaliana na wewe, atakubaliana na kuingia kwenye mahusiano au kuingia kwenye uchumba na wengine mpaka kwenye ndoa kabisa. Ila nyuma ya pazia, sababu ya kuingia kwenye hayo mahusiano, sababu ya kuingia kwenye hiyo ndoa sio ile ambayo we mwanaume unaifikiria ama wanaume wengi wanaifikiria, bali ile ambayo mwanamke anaiona kwamba mbeleni utakuja kufanikiwa kweli. Anaona kuingia kwenye mahusiano na wewe kutampa utulivu wa kumfanya mambo mengine, wa kufanya mambo mengine kwa utulivu, kwa kumpa uhuru zaidi na sababu nyingine nyingi. Lakini ile sababu ambayo ipo pale katikati kwamba uvumilivu wa kile ambacho umemuonyesha mwanamke wako sio.
Wanawake wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu nyingi sana. Anaingia kwenye mahusiano wewe, unaona amekuonea huruma, lakini mwenzio ameingia kwa ajili ya kupata utulivu, kwa sababu jamii inamuonyesha bwana, huyu ni mwanamke ambaye ni hajatulia, ni mwanamke ambaye ni kahaba, ni mwanamke ambaye ni malaya. Kwa hiyo sasa ili aweze kutuliza hilo wimbi, anakukubalia wewe na huo umaskini wako na huo utajiri wako, japokuwa umetia huruma sana, lakini havutiwi na wewe, hajavutiwa na wewe, ila kwa sababu anaona akiingia kwenye mahusiano na wewe atapata utulivu, akiingia kwenye mahusiano na wewe atapata uhuru. Kivipi? Kwa sababu kwenye familia yake wanamcontrol sana, atoki nje bila ruhusa, anapangiwa muda wa kurudi. Lakini akiingia kwenye mahusiano na wewe, kwa sababu umeomba huruma, atapanga pia sheria, bwana, na mimi nataka na mimi nitoke na marafiki zangu, utamruhusu kwa sababu una uchumi na umeingia kwa sababu ya huruma. Hata kama una uchumi, lakini umeingia kwa sababu ya huruma. Kwa hiyo inapelekea atapata uhuru wa kufanya anachotaka, kuingia muda wa nyumbani anaotaka. Ndio utakuta ndo kuna zile ndoa ambazo mwanamke anarudi muda anaotaka yeye na mwanaume hasemi chochote. Kesho tuna sherehe, ni anatoa tu taarifa. Kwa nini? Kwa sababu ana power. So ulimuingiza kwa njia ya huruma, uliingia katika mlango wa huruma. Hilo ndilo kosa kubwa ambalo umekuwa unalifanya wewe mwanaume. Hilo ndilo kosa kubwa ambalo ulikuwa unalifanya kwenye mahusiano yako. Ndio maana umeachwa, ndio maana umeharibikiwa kwenye mahusiano yako, ndio maana umeharibikiwa kwenye ndoa yako. Kwa nini? Kwa sababu uliingia katika mlango wa huruma ukaamini kwamba mwanamke anaingia kukuvumilia wewe kama wewe. No, akuvumilii wewe kama wewe, akuvumilii wewe kama wewe. Unatakiwa ulijue hilo, akuvumilii wewe kama wewe. Anajua kabisa mbeleni utafanikiwa, analijua hilo kwa kusoma jinsi unavyo move, unavyotembea, unavyofanya mambo yako. Anajua bwana, huyu mwanaume atafanikiwa, au mwanaume nikimjenga hapa na hapa, nikimuonyesha njia hii na hii, nikimkutanisha na watu hawa na hawa, atafanikiwa. Nikifanya hivi na hivi atafanikiwa, na akifanya hivi na hivi atafanikiwa. Ama hata kama afanikiwi, nitapata uhuru kwa sababu nitakutana na wanaume wengine, nitakutana na watu wengine, nitajihusisha na watu wengine, nitatoka muda naotaka mimi, nitapata kile ninachokitaka, nitawekeza mambo mengine, zitakuwa nyingi. Kwa hiyo mwanamke aingii kwenye mahusiano na wewe kwa huruma ama kukuvumilia wewe unaofikiri au mwanamke alikuwa mvumilivu sana kwenye shida na raha. Hakuwa mvumilivu. Alijua kuna matokeo yatakuja kwa sababu wanawake wanaona hilo ambalo wewe ulioni mwanaume. Kwa nini ulioni? Kwa sababu wewe hujui swala la asili. Mwanamke hata kama alivutiwa na wewe kweli kweli, ila ikaonyesha kuna hali ya tamaa, ya kukata tamaa, ya kwamba anachokisubiria akiji kuwa na akitakuwa, huyo mwanamke uvumilivu unaondoka, my brother. Huyo mwanamke uvumilivu utaondoka, atachoka tu. Sawa, mwanzoni aliingia na alivutiwa na wewe na kuheshimu bla bla bla, atachoka tu. Ndio ujue hilo, kwa sababu wao wanaangalia usalama wao, survival, wanaangalia thamani. Sasa akiona katika upande wa uvumilivu hakuna thamani, aidha kuna upande wa jamii haipati thamani, kwa watu wanaomzunguka haipati thamani, ataondoka mwanamke huyo. Kwa hiyo makini sana. Ukiingia kwenye mahusiano kinyume kwa kutumia pesa, ujue huyo mwanamke amekubali kuingia kwenye hiyo ndoa, kuingia kwenye hiyo mahusiano kwa sababu utampa utulivu kwenye upande wa huduma, kwenye upande wa bills utalipa. Huo huruma ambao unampa wewe, unaambia bwana nionee huruma, ama mwanamke nivumilie, mimi nitafanikiwa, bla bla bla. Ujue kuna gharama ambazo unaenda kuzilipia, na hizo gharama ni za kuhakikisha mahusiano hayo hayaendeshwi na mwanaume, bali ni mahusiano ya majadiliano. Ni kama bunge kwamba lazima mswada upitishwe kwa kula. Ndivyo maisha yenu yatavyokuwa. Watoto wanatakiwa wasome huku. Hapana, kwa nini wasome huku? Wakisoma huku lazima mtaanza kujadiliana kwa hoja. Kwa nini leo tule hiki? Tukila hiki bwana. Kwa nini tusile hiki bwana? Jana tulikula hiki. Mwanamke anasema hapana, tule hiki kwa sababu hatujakula hiki siku nyingi na hiki. Tule hiki kwa sababu mtabishana sana.
Inataka tutoke twende huku. Inataka twende kule. Bwana, kwa nini tukutoka hatujatoka muda mrefu sana, hatujaenda huku. Mwanamke anasema inabidi twende huku. Unasema bwana, twende huku ndo ambako mimi nilipanga twende, tutaenda huku kwa sababu huku huku na huku, kwa sababu huku na huku na huku na huku kulikuwa huku na huku.
Maarifa. Sauti ya Mzee Sonelo.
Mahusiano yako yatakuwa ya hivyo.
Maarifa.
Ndio wanaume wengi wapo kwenye hiyo hatua. Wanaume wengi wapo kwenye haya mahusiano. Wanaume wengi wapo kwenye mahusiano ya aina hii ya majadiliano. Na mahusiano yenye majadiliano ni mahusiano ambayo yanaendeshwa na mwanamke. Kwa nini nasema hilo? Kwa sababu chochote kile ambacho utakubalia wewe, chochote kile ambacho utajadiliana naye, akileta majadiliano, ukajadiliana naye, chochote kile ambacho utajadiliana naye, kwa sababu ukishajadiliana naye ujue wewe uoni kile ambacho anakiona yeye, kitu cha kwanza. Kwa hiyo chochote ambacho atakisuggest mkajadiliana, ujue kina faida mara mbili ya faida ambayo umeiona wewe. Ujue hilo. Kwa hiyo mkifika hatua ya kujadiliana mwanamke wako, chochote kile ambacho ataleta mjadiliane. Mtaka mtoke mkajadiliana, mtaka muonane mkajadiliana. Bwana tuonane Jumapili, ukasema akasema tuonane Jumamosi. Basi sawa, tuonane Jumamosi saa 4, tutakuwa tunaona saa 5. Basi saa 5:30, saa 5 dakika 1 basi. Hapana, saa 5:15 basi. Okay sawa, saa 5:15. Mmekubaliana hivyo. Kuna faida nyuma yake. Kuna hiyo saa 5:15, kuna hiyo saa 5:30, kuna hiyo siku ya Jumamosi, kuna faida na kuna sababu. Ameleta hiyo sababu, amesuggest hicho kitu, amekileta, amesogeza hiyo ajenda makusudi. Sasa kwa sababu wewe upo kihisia, unatakiwa ujue hilo. Utakapokuwa unajadiliana naye ni muda ambao wewe upo kihisia, haupo kwenye akili yako. Kwa sababu ukiwa kwenye akili yako unaambiwa sikiliza, nimekwambia tutaonana Jumatano kutokana na ratiba zangu, kutokana na mipango ambayo nimeiweka Jumatano. Kama haiwezekani basi sahau kuhusu kuonana na mimi. Wewe unatakiwa uongoze njia kwenye mahusiano yako, na ndivyo ambavyo unaongoza. Hakuna mjadala. Sikia, ikifika saa 7 haujafika hapa, haunikuti. Ukichelewa dakika 5 haunikuti. Na kweli akichelewa akukuti. Inatakiwa tuonane siku fulani. Hiyo siku mimi bla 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 hatuwezi kuonana hiyo siku bwana, mimi nitakuwa bla bla. Hiyo siku ndo ambayo mimi nitapatikana. Kinyume na hapo, mahusiano yetu yanakuwa hayajaanza. Kama ni demu wako ndo kwa mara kwanza unataka kumtongoza, unampangia siku, anabisha, anatengua, unatakiwa kumwambia hilo wazi. Mahusiano yetu sisi yataanza pale ambapo tutaonana. Kinyume na hapo, sisi bado hatupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo yale masuala ya mahusiano bla bla bla, kwa hiyo muda wowote, maana yake hiyo ni ishara kwamba unamwambia muda wowote mimi naondoka kwenye hii cycle yako, naondoka muda na saa yoyote. Kwa hiyo unatakiwa uchague, utabishana mimi ama utaenda ninavyotaka mimi. Kwa sababu kwa sisi wanaume watawala, ili tupate utulivu wetu, ili tupate mamlaka, ili tuendeshe mahusiano, ili tujenge mahusiano imara, kwa sababu unatakiwa utambue, ukiongoza hayo mahusiano imara, mwanamke anajihisi salama, kwa sababu wale wanavutiwa na king, wanavutiwa na kiongozi. Kwa hiyo ili uwe kiongozi, unatakiwa uwe na sheria hii. Uchague kwenda ninavyotaka mimi ama uende unakotaka wewe. Hatubishani na mwanamke. Sisi tunakaa, bwana, hapana, nataka tufanye hivi. Mna mwanamke, kwa nini tusifanye hivi? Hapana, hapana mume wangu, hapana mwanaume wangu, tufanye hivi na hivi na hivi. Kwa nini tukifanya hivi? Kwa nini leo tusivae hivi? Hapana mwanaume wangu, tufanye hivi na hivi. Mwanamke, tutafanya hivi na hivi. No, hatukifanyi hicho kitu. Oh, mwanamke, tutafanya hili na hili. Mwanaume wangu, kwa nini tufanye? Nimeshakwambia. Hatubishani. Kwa sababu mwanamke anayevutiwa na wewe atakuheshimu. Kumbuka, msingi wa mahusiano ni mmoja: heshima na mvuto. Mvuto, heshima. Heshima na mvuto. Mvuto, heshima. Heshima maana yake nini? Nimekwambia nini? Heshima ni mipaka, heshima ni maadili, heshima ni nidhamu. Mwanamke anayevutiwa na wewe na akatambua ni mwanaume, atakuheshimu, na kuheshimu atakuwa na nidhamu. Akiwa na nidhamu anakuwa na mipaka.
Anatambua nafasi yake. Kwa asili wanawake wanajua nafasi zao, wanazitambua. Lakini kosa kubwa ambalo umekuwa unalifanya wewe my brother, hujui kama wanawake wanajua kwamba wana asili yao. Japokuwa hawawezi kuelezea asili yao, lakini wanaishi asili yao. Kwa hiyo wewe umekuwa katika upande wa kukubaliana nao. Kwa hiyo unatakiwa ujue hilo my brother. Ameingia kwenye mahusiano na wewe sio kwa sababu ya huruma, sio kwa sababu ya uvumilivu kwamba yeye ni mwanamke mvumilivu sana. Utasikia, mimi bwana ni kuvumilia katika shida na raha. Mwambie hapana. Wewe kunivumilia katika shida na raha. Wewe ulikuwa na mimi kwa sababu ulijua upo na mwanaume ambaye ni sahihi. Unatakiwa umwambie wazi pale ambapo anataka uendeshaji mara baada ya kufanikiwa. Maana wanaume wengi ambao wameanzia chini hawajui namna gani ya kuendesha mahusiano. Wakishafanikiwa wanaendeshwa ovyo. Mahusiano wanageuka na kuwa watumwa kwa wale wanawake, kwa sababu huyu mwanamke alinivumilia katika shida na raha, kwa hiyo inabidi nimnunulie gari, kwa hiyo natakiwa nimfungulie biashara yake na yeye, kwa hiyo natakiwa nimwachie naye muda awe anatoka anaenda kuspendi na wenzie, kwa hiyo natakiwa naye nimpe uhuru kwa sababu alinivumilia bla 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 bla. Wewe unatakiwa umwambie wazi, umuonyeshe kwamba wewe unaelewa asili yao, kwamba wewe ukunivumilia patupu. Ulijua upo na mwanaume sahihi, ulijua hilo, ulijua upo na mwanaume ambaye atafanikiwa, ulijua hilo. Ukuji. Kwa hiyo wewe ulikuwa unajitolea au? No, ulikuwa unajitolea. Ulikuwa unajua unachokifanya na ulijishikiza hapa kwa sababu ulikuwa na mwanaume salama. Kwa hiyo wewe tulia hapo kwa nafasi yako. Najua kinachoendelea na ninajua kinachofanyika. Kwa hiyo relax mwanamke, mambo mengine achana nayo. Sasa baadaye take care. Unasonga mbele. Ndivyo mahusiano yanavyoendeshwa my brother. Hatuendeshi mahusiano kwa kupanic. Bla bla bla. No man, try relax. Try relax, tumechill, tumetulia kwa sababu ni swala mindset, ni swala akili. Unakuwa kwenye akili yako, na ili uwe kwenye akili yako unatakiwa ingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye anavutiwa na wewe kweli. Kwa sababu anayevutiwa na wewe kweli atakuheshimu, na kumbuka, akishakuheshimu atafanya nini? Atafanya nini? Atakuwa mtiifu. Atafanya nini? Atakuwa na nidhamu. Atafanya nini? Atafanya kwa namna gani? Atafanyaje huyo? Atafanya vipi? Atakuwa ana mipaka. Kwa hiyo ataishi kwa tahadhari kwenye mahusiano. Sio tahadhari kwamba atakuwa na kuogopa, ananyenyekea, anatetemeka. No, ataishi kwenye mipaka. Yaani atakuwa anajua kabisa, ngoja kwanza nikwambie kitu, ngoja kwanza nikwambie kitu ambacho wanaume wengi hawakijui na ni kosa kubwa sana hili. Wanawake wanajua kwamba hichi kitu unachokifanya ni upumbavu. Wanajua kwamba hichi kitu unachokifanya ni ujinga. Hichi kitu unachokifanya ninakikosea, ninakosea. Wanajua wazi, ila atafanya mbele yako. Anajua kabisa hapa muda huu nikimpigia simu mwanaume nikimwambia bwana naomba pesa, najua hichi kitu sio sahihi. Wanajua wazi kwamba anachokifanya sio kitu sahihi, ila anataka akifanye. Ndio maana nikwambia masuala ya test, anataka akifanye ili athibitishe kwamba yupo na mwanaume ama yupo na boy, yupo na mvulana. Anataka athibitishe hilo. Kwa wanawake wanajua kwamba hapa nafanya ujinga, hapa sitakiwi kufanya ujinga. Kwa hiyo akikuheshimu, zile drama zote za kipumbavu, ile michezo yote ya kijinga, ule usumbufu wote, anakuambia bwana mwanamke anazungusha sana wanawake bwana, zile zote zile anaziondoa zote. Mwanamke anakuwa amenyoka kama lula. Kuna mwanamke wangu mmoja alikuwa analalamika sana kwamba yaani wewe ni mwanaume ambaye hauniiti. Anamaanisha nini? Ni mwanaume, yaani wewe ni mwanaume ambaye uniiti, yaani mimi kila siku nakuja kwako, kila siku, naomba basi hata siku moja uniite basi. Alikuwa anamaanisha nini? Ni mwanamke ambaye tayari amenyooka, amesimama kwenye nafasi yake, anajua nipo na king hapa. Kwa hiyo nataka naye apate thamani, ila anajua kwamba anachokifanya ndicho sahihi. Aendelee kuthibitisha kwangu mimi kwamba yupo na mwanaume sahihi, basi aendelee kuthibitisha kwamba yeye anastahili kuendelea kuwa kwenye mahusiano na mimi. Kwa kuwa anakuja kwangu kila siku pasipo kumuita. Hata usiku mnavyoongea vile, kesho bwana nitaikuja bla bla, nitakuletea hiki, ama nitakuja bla bla, anakuja na surprise, bwana nitakuja hivi na hivi. Sio anakuja kwa surprise. Lazima atoe taarifa anapokuja. Lakini kitu kikubwa alichokuwa analalamika ni kwamba hauniiti. Lakini kitu kikubwa ambacho wanaume wengi wanalalamika ni kwamba ninakuita kila siku, mimi nakubembeleza wewe uje kila siku. Hiyo maana yake nini? Sitaki kufunulia hapo kwa nini na nini na nini, au mengine ni akina, au mengine ni akina darasani, au mengine ni akina darasani, lakini ni drama ambazo wanawafanyia makusudi. Mwanamke anajua kabisa kwamba au mwanaume anamchezea tu michezo tu hapa, anajua anachokifanya, anajua. Na sikuwahi muita yule mwanamke for sure. Almost ikitokea ni mara chache sana. Yaani katika miaka 3 tuliokuwa kwenye mahusiano, ukihesabu mara kadhaa nilizomuita katika miaka yote hiyo, haziwezi kazidi mara 20, haziwezi zikazidi. Kwa sababu kila siku alikuwa yeye ndiye anayekuja, yeye ndiye anayetaka kuja kwenye maisha yangu mimi, kwenye geto langu anataka kuja. Lakini wakati huo huo kuna wanaume wengine ambao walikuwa wanamuita, na kuna wengine walikuwa wananiambia, ambia huyu hapa ananitongoza bla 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 na vitu kama hivyo na nini nini. Wengine wanamuita, wanamuomba, na wewe hapo upo kwenye hiyo listi, unamuomba mwanamke wako, unamuomba, bwana nakuomba basi tuonane siku unamtumia yule dem, sijawahi mtumia nauli. Lakini kuna siku anasema bwana naomba basi niongezee 500. Anaomba niongezee, nimekwama hapa, naomba niongezee, niongezee. Na sio kila siku. Kuna siku anaomba, kuna unajua, okay, huyu ni mwanamke wangu, unaona ananisikiliza, anafanya ninachotaka, shika. Lakini wewe unafanya nini? Unatuma nauli, unaomba sana. Yaani kwanza umeomba mno aje. Kitu cha pili unatuma nauli. Man, jinsi gani hamna mvuto hapo? Jinsi gani hakuna mvuto hapo? Kwa hiyo hilo ni kosa ambalo tangu siku ya kwanza ulivyoanzisha mahusiano, hao ndio matokeo yake. Kwa hiyo wanawake wanajua wazi kwamba hawataki kufanya ujinga, wanatakiwa wanyoke kama lula. Yaani waondoe kona kona, waondoe drama zote wanaziondoa. Kutana mwanaume, man, sisi watawala, man, man, man. Sisi wanaondoa kila kitu. Michezo michezo ile sijui hivi bwana na njaa, kodi sijui, nauli bwana, leo baba yupo, yani hapa nimetumwa niende huku, yani man, ni hatari. Sasa ngoja nikudokezee kitu kimoja ndio ujue kwamba hawana kona kona. Kuna siku moja ilikuwa ni siku ambayo huyu mwanamke ambaye alikuwa analalamika simuiti. Ile siku ilikuwa ni siku ambayo anatakiwa apeleke chakula odini. Sister yake alikuwa amejifungua. Ni muda ambao anatakiwa apeleke chakula odini. Man, anatakiwa apeleke chakula odini. Na kweli akaja ghetto na amebeba vyakula vya kupeleka odini. Wakati huo unaambiwa nini? Unaambiwa kwamba baba yupo wapi? Unaambiwa kwamba leo kodi imefanya nini? Unaambiwa kwamba leo mvua inaharibu barabara kwa namna gani? Unaambiwa leo usafiri unasumbua vipi? Unaambiwa nini? Unaambiwa maneno gani? Wanaume wengi wanasafa sana kwenye mahusiano yao. Wanasafa kwa sababu hawana maarifa. Wanasafa kwa sababu hawana maarifa. By the way, mvua inanyesha. Ya, inanyesha. Sasa ni saa Saa 10, saa 10 dakika 59, dakika saa 11 alfajiri. Show ilianza mapema sana. Leo tulikuwa tunakula show. Show zinapigwa night. Hizi show. Na mvua inanyesha sasa alfajiri ya leo, naona imeamka na mvua. Na kama inasikika, no way, tule madini man, tule madini. Kwa hiyo nakudokezea mambo ambayo nataka wewe uamke. Ugundue kwamba ukiitanguliza huruma, hawaingii kwa sababu ya huruma kwenye mahusiano yako. Hawaingii kwa ajili ya huruma. Mzee Sonelo anasema ukweli mchungu kuhusu wanawake ambao bado ni mgumu kwa wanaume wengi mabwege kuamini. Kuamini kwamba mwanamke anaingia kwenye mahusiano kwa ajili yake na sio kwa ajili yako wewe mwanaume. Huu ndio ukweli mchungu ambao wanaume wengi hawataki kuukubali. Mwanamke haingii kwenye mahusiano kwa ajili yako wewe. Usitie huruma, usitangulize pesa, usitie huruma my brother. Ukafikiri huruma ndio itamfanya akiingia kwenye huruma, ujue mvuto hakuna hapo, heshima hakuna. Kwa hiyo akiingia kwenye huruma ameingia kwa sababu zingine, ndo drama nyingi, utalipa kodi, utalipa bill, utalipia chakula, njaa nyingi, mitoko bwana, kuna sherehe, inatakiwa tushone vijola, inatakiwa tushone sare, inatakiwa tukasuke bwana, inatakiwa kucha tuziweke mpya, inatakiwa bwana kila siku nikaoshe dread hizi, inatakiwa nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu ukweli huu hautambui. Kosa kubwa sana, kosa kubwa sana kufikiri kwamba jinsi ambavyo mwanaume bwege anaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya huruma. Hilo ndilo kosa kubwa sana. Yaani kwa ajili ya kuonewa, kwa ajili ya kumuonea huruma, ya kuonewa huruma. Na kosa kubwa lingine kubwa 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 sana, kwa ajili ya kumuonea huruma. Pande mbili hizo, kwa ajili ya mwanamke akuonea huruma wewe, na kwa ajili ya wewe kumuonea huruma mwanamke. Nasema mwanamke sawa, nimemkuta na matatizo, ana shida, wewe mtendee wema, mpe msaada tu. Kama unaona huyu mwanamke bwana bla bla bla, kipo katika ndani ya uwezo wangu, msaidie, songa mbele. Usimchukue mwanamke kwa ajili ya huruma. Kuna mmoja akasema bwana, nimkuta ametelekezwa na mwanaume wake, anaishi mazingira magumu, basi nikaona nimfanye kuwa mke. Mahusiano yamekufanya nini? Usiingie kwenye mahusiano kwa ajili ya kumuonea huruma mwanamke. Bwana, mwanamke anateseka sana kwao, wanamuonea sana au wanamnyanyasa ndugu zake, ngoja nimuoe. Usiingie kwenye mahusiano kwa njia hiyo, my brother. Kwa sababu ukiingia kwenye njia ya huruma, wakati huo mwanamke unavyomwonea huruma akiwa kwenye matatizo yake, atakupokea wewe kwa ajili ya suluhisho la matatizo yake, atakupokea kwa njia ya mvuto. Usiingie kwenye mahusiano na mwanamke mwenye matatizo ya kihisia, mwenye uharibiko wa kihisia, mwenye mvurugo wa kihisia, aliyekuwepo kwenye uchungu. Usiingie naye kwenye mahusiano, my brother. Usiingie naye. Usiingie kwa sababu ya huruma. Au mwanamke namuonea huruma, bwana yupo baa hapa, ngoja nimchukue atabadilika. Usiingie kwenye mahusiano kwa njia ya huruma, kwa sababu njia ya huruma inafukia vigezo vya mwanamke. Sisemi usionee huruma wanawake, sikufundishi ukatili hapa, bali nakufundisha vigezo na sharti na kanuni za mahusiano. Usitangulize huruma. Awe jaji mkuu bwana, huyu mwanamke ni mwanamke ambaye ni single mother, ni mwanamke ambaye ni kahaba, ni mwanamke ambaye amechora matatuu mengi, ni mwanamke ambaye ameishi kwenye mazingira magumu sana, lakini ngoja nimchukue awe mke. Lakini akili yake huijui bado. Nisema mvua itasikika na naisikia hiyo. Akili yake huijui, akili yake huijui, hisia zake hujazichunguza, lakini wewe umetanguliza huruma tu wa mazingira yake ya nje, huruma tu ya mambo yanayomzunguka, huruma tu ya matukio yanayomtokea, ukafanya maamuzi ya kumuingiza kwenye mahusiano. Kumbuka, Yule mwanamke hajafika kwenye vigezo vyako wewe. Unatakiwa ujue, unatakiwa uingie kwenye mahusiano na mwanamke ambaye anafaa kuwa mke, mwanamke ambaye anaendana na wewe, mwanamke ambaye anatii sheria zako na si anayetii kwa ajili ya kupata kitu fulani, haswa katika upande wa kumtoa kwenye matatizo. Kuna wanawake wengi ambao wanasema bwana, huyu mwanaume aliniokoa sana. Huyu mwanaume, bila huyu mwanaume kwa kweli mimi nisingekuwepo chochote. Lakini akili yake bado imeharibika, haifai kuwa mama, haifai kulea, haifai kujenga mahusiano. Akili yake, hisia zake zina uchungu. Nakumbuka, kama wewe si ambaye umesababisha huo uchungu, huwezi kuuondoa uchungu. Na kama ukiuondoa uchungu, huyo mwanamke hawezi akakuheshimu wewe, my brother, hawezi man, hawezi man, hawezi. Huu ni ukweli ambao wanaume wengi hawataki kukubali. Huu ni ukweli mchungu ambao wanaume wengi hawauzingatii. Ni ukweli ambao wanaume wengi hawauzingatii. Ni ukweli ambao wanaume wengi hawauzingatii. Kwa hiyo unatakiwa ujue wazi, my brother, mwanamke haingii kwenye mahusiano kwa ajili yako wewe, kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, usiingie kwenye mahusiano kwa ajili yake yeye. Kwa sababu yeye haingii kwa ajili yako wewe, anaingia kwa ajili yake yeye. Kwa nini wewe uingie kwa ajili yake yeye na sio kwa ajili yako wewe? Kuingia kwa ajili yako wewe, utatazama vigezo vya kujenga mahusiano imara. Utaangalia kwanza tabia zake, utaangalia kwanza makundi yake, utaangalia kwanza matendo yake, utaangalia kwanza mtazamo wake, utaangalia kwanza mawazo yake. Utajua okay, huyu anafaa kweli kuwa, japokuwa yupo kwenye mazingira magumu, japokuwa yupo kwenye shida, japokuwa yupo kwenye changamoto, lakini ni msafi ndani. Unamchukua. Lakini usitangulize huruma. Ukitanguliza huruma, hutoweza kusimama kwenye usahihi. Na hapo ndipo ambapo anguko la mahusiano, unashangaa, mimi nilimuokoa nikamfungua biashara lakini amesaliti bwana. Mimi nikamuokoa, familia yake ilikuwa kimaskini sana, nikajenga kwao, lakini anatembea na bodaboda, lakini anatembea na wanaume wengine, lakini bado yupo na ex wake, lakini bwana bla bla bla, lakini bado ananisaliti, lakini Mwalimu Sonelo bado ananisaliti. Nasema okay, huyo kwa sababu uliingia kwenye mahusiano kipumbavu, ulitanguliza huruma. Mwanamke anatakiwa apone yeye mwenyewe. Mwanamke anajua namna ya kujiokoa. Wewe kama muone yupo kwenye matatizo, wewe msaidie katika namna ya kibinadamu, usiweke mahusiano hapo. Msaidie katika namna ya kibinadamu. Kama upo katika nafasi ya kumsaidia kwenye kazi, msaidie kazi, songa mbele, lakini usiweke mahusiano hapo, kwa sababu mwanamke naye anapiga mahesabu, huyu mwanaume ni amenipa kazi. Nilikwambia kitu kimoja, my brother, wanawake wanatambua kwa thamani yao, wanaitambua wazi. Ukiwapa thamani ya juu umewatukuza, ukiwapa thamani ya chini umewakandamiza, ukiwapa thamani yao halisi umewaripa. Umewaripa wanachostahili, na ndiyo heshima yako ilipo. Okay, sasa nakuuliza swali. Atajiuliza, huyu mwanaume amenijengea kwetu, amenipa biashara, mbona anipa thamani kubwa? Nimefanya nini? Anagundua ni muonekano wake, anagundua ni wewe tu, huruma zako tu. Anaona okay, huyu mwanaume kuna kitu ambacho anakiona, ananitukuza. Yaani jibu litalokuja ni yeye ni wa thamani, yeye ni bahati yako. Na mwanamke akisha kuona yeye ni bahati yako, haipagami yake inafanya kazi, my brother. Unatakiwa ujue kuna swala asili. Na mwanamke akikuona kwamba yeye ni wa juu kuliko wewe, hawezi kukuheshimu, hawezi kuvutiwa na wewe. Lazima atakusaliti tu, lazima atakuacha tu, lazima. Wanaume wengi mabwege hawaelewi hili na hawataki kukubali ukweli huu mchungu. Usiingie kwenye mahusiano kwa ajili ya kumuonea huruma, kwa ajili ya kumuonea huruma mwanamke ambaye anateseka na kusema Naingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kumhurumia huyu mwanamke. Hilo ni kosa kubwa sana. Kuna mke ambaye atakuwa anakusimulia, bwana, kwetu mimi nakaa na ndugu ananinyanyasa, nioe tu nichukue bla bla bla. Hivyo vitu vyote lazima viendane na thamani yake. Okay, umesema okay sawa, upo kwenye mateso bla bla bla. Umemchukua. Na wakati unamchukua ulimtesti, ulimpa hiki, ulimwambia afanye hiki, ukampima. Mwanamke anakuja kufanya mahesabu, huyu mwanaume amekuja kunichukua mimi na kunioa kwa ajili gani? Anakuja kugundua okay, amenilipa ninachostahili kwa sababu kwanza kabla hajanioa nilifanya hili, alinijaribu hapa, alifanya hiki, alinipima huku, mwanamke anaona, ndipo anabaki kwenye heshima yake na kuheshimu wewe kwamba nipo na mwanaume makini, mwanaume ambaye anajua anachokitaka, mwanaume ambaye tumeona pale wanawake wanamheshimu mwanaume na sio mvulana, wanamheshimu mwanaume. Mwanaume ni nani? Anayejua anachokitaka. Anachokitaka kipi? Anachokitaka kipi? Mwanaume anayejua anachokitaka kwenye hii dunia na anajua anachokifanya kwenye hii dunia. Mwanaume ambaye athibitishi thamani yake, anathibitisha sehemu moja, mwanamke atachunguza hilo. Je, unathibitisha kwake? My brother, man, kosa kubwa sana. Umeambiwa kwenye msingi kwamba usifikiri kama wanaofikiri wanawake, ukaamini wewe unafikiri wanawake wanafikiri kama unaofikiri wewe. Usifikiri kwamba unaofikiri wewe ndivyo wanawake walivyo. Unavyoamini wewe ndivyo na wenyewe wanavyoamini. Unavyowaza wewe ndivyo na wenyewe wanavyowaza. Unavyopima wewe mambo ndivyo na wenyewe wanavyopima. Usifanye hilo kosa. Ndio msingi wa kwanza wa kosa kubwa ambao wanafanya wanaume wengi. Kwa nini? Wanaamini kwamba wakifanya haya ndio watapata matokeo mazuri, kwa sababu ni logical. Kumbuka mwanaume akili yake inafanya kazi katika muundo wa namba. Sasa mwanamke inafanya kazi katika muundo wa hisia. Lakini mabwege na wanaume wengi wapumbavu hawajui hilo. Kwa wanaamini kwamba vile vile anavyoamini yeye, huruma ile ile anayompa mwanamke ndivyo huruma ile ile mwanamke atakavyopokea. Hilo ni kosa kubwa sana my brother. Hilo ni kosa kubwa sana my brother. Hilo ni kosa kubwa sana my brother. Unatakiwa ujue hilo ni kosa kubwa sana ambalo unalifanya wewe my brother. Unatakiwa uingie kwenye mahusiano kwa ajili ya huruma. Mzee Sonelo anasema kwa upande wa mwanamke haipo hivyo. Kwa upande wa mwanamke haipo hivyo. Huo ni ukweli mchungu sana. Kama hakuna ambacho anakitaka kutoka kwako wewe, kamwe hawezi kuingia kwenye mahusiano. Ni lazima kiwepo kitu ambacho anakitaka kutoka kwako wewe, ndipo ataingia kwenye mahusiano na wewe. Ndipo ataingia kwenye mahusiano na wewe. Ndipo ataingia kwenye mahusiano na wewe. Uwe maskini sana, uwe mwizi, uwe mgonjwa, uwe na matatizo fulani. Yaani kila hali ambayo wewe mwanaume utakuwa nayo yenye kuonyesha kutaka huruma kwa mwanamke au huruma yake mwanamke, basi ujue kwamba upande wake sio hali yako ndio sababu kuu ya kuingia kwenye mahusiano wewe. Sio hali yako. Sio hali yako, bali kuna nyuma ya pazia ambapo yeye anatazama, ambapo wewe huoni anachotazama yeye. Ndipo ataingia kwenye mahusiano. Ndipo ataingia kwenye mahusiano na wewe. Wanaume wengi wanafanya sana kosa kubwa sana hili. Kosa kubwa sana hili. Kuingia kwenye mahusiano kwa kutanguliza mtazamo wa kwamba mwanamke naye yupo hivyo hivyo kama wanaofikiri wao.
Na kupima mambo kimahusiano kama ambavyo wanaamini mwanamke anapima kama wanavyopima wao. Uwe ni maskini, kuna wengine ni waizi, lakini unaona bado mwanamke yupo nao. Kuna sababu ambayo ipo nyuma ya pazia. Sio huruma my brother, sio man, sio. Ndio ujue hilo, ndio utambue hilo. Sio. Mwanamke haingii kwenye mahusiano wewe kama hakuna kile ambacho yeye anakitegemea. Kwa hiyo haingii kwenye mahusiano kama hakuna kile ambacho anakitarajia ama kile ambacho anakiona. Kumbuka wana maono. Kuna moja kati ya somo ambalo nitawafundisha wanafunzi wangu, zaidi ya misingi 20 ambayo ina sababu nyingi sana za mwanamke kuingia kwenye mahusiano na mwanaume, ambazo wanaume wengi hawazijui, wanaume wengi hawazitazami, wanaume wengi hawazitambui. Kwa hiyo hali ambayo inapelekea waamini kwamba wanawake wanaingia kwenye mahusiano kama wanavyoingia wao. Mwanamke ameingia na mimi kwa sababu mimi ni maskini, anaonea huruma, Mungu atambariki sana. Sio. Sio my brother, sio. Kuna kile ambacho anakitazama wewe hukioni, kuna kile ambacho yeye amekilenga hujakiona, kuna kile ambacho yeye anakipata wewe hukioni. Kumbuka hilo, weka akilini, tambua hilo my brother. Elewa hilo kwa kina, elewa hilo kwa kina. Ujue wazi kwamba huyu mbona, huyu bwana, huyu. Kuna kitu ambacho sikioni hapa. Nipo na umaskini bado anajishikiza. Kuna kitu ambacho sikioni hapa. Tukijua hilo, haingii kwa ajili yako. Lakini kosa kubwa ambalo wanalifanya, Mzee Sonelo anasema. Lakini ukweli ni kwamba wanawake wanaongozwa na hali ya hisia ndani yao kuliko hali ya kiakili kamili. Ndio maana maamuzi na matendo yao yanawashangaza wanaume wengi, kwa sababu na jambo ambalo kwenye akili ya kawaida linaonekana aliingii kabisa. Unatakiwa ujue hilo my brother. Unatakiwa ulijue hilo my brother, kwamba mwanamke wanaongozwa na hisia wanavyoingia kwenye mahusiano na wewe. Wanavyoingia kwenye mahusiano na wewe wanaongozwa na hisia. Na hali ya hisia ni mvuto kama nilivyogusia hapo mwanzoni. Kwa hiyo hawatazami katika upande wa logic, wenyewe wanatazama hisia. Na nimewaambia soma kitabu cha Ukike na Hisia, utapata mambo mengi sana kuona namna gani hisia zinavyofanya maamuzi kwa wanawake. Kwa hiyo hisia ndizo ambazo zinafanya maamuzi yao, waingie kwenye mahusiano au watoke kwenye mahusiano. Inawashangaza maamuzi yao wa wanaume wengi wasioelewa asili, kwa sababu wanashangaa, mwanamke mbona mrembo sana, kwa nini yupo na huyu mwanaume ambaye wa ovyo ovyo tu? Lakini kumbe kuna hali ya hisia ambayo wanaume wengine hawaijui. Huyu mwanamke mbona anamwacha huyu mwanaume ambaye alikuwa anampa kila kitu, alikuwa anamsikiliza, lakini ameenda kwa mwanaume ambaye anampiga, mwanaume ambaye hamjali, mwanaume ambaye anamwacha na njaa, mwanaume ambaye vipi huyu mwanamke amelogwa ama ni vipi? Sio man, hakuna kulogwa man, hakuna. Hakuna kulogwa, bali ni hali ya hisia, ni hali ya hisia ambayo ninyi wanaume hamuioni. Kwa hiyo wanaume mbakia tu wanashangaa, hawaelewi. Lakini wewe unatakiwa uwe mwanafunzi ambaye unaenda kuelewa huu ukweli wa kina kwamba wanawake wanaingia kwenye mahusiano na zaidi ya kile ambacho imekuwa ikionyeshwa ama ikionekana kwamba ndio mlango, ndio njia, ndio ufunguo, ndio uhalisia wenyewe.
Kuna pande mbili, Mzee Sonelo anasema. Kuna pande mbili, na mwanamke ni lazima okay, na mwanamke ni lazima aweze kuingia, aweze okay, kuna pande mbili na mwanaume lazima aweze kuzingatia pande zote mbili. Ndipo ukiweza kuzingatia pande zote mbili utaweza kujiokoa na janga la kosa kubwa kimahusiano. Kwa hiyo kuna pande mbili ambazo lazima uzingatie mwanaume, upande wa kihisia na upande wa kiakili, kwamba mwanamke yupo vipi kwa akili, yupo vipi kwa asili yake, na mwanaume yupo vipi kwa asili yake. Lazima utambue hilo meblaza, ili uweze kuepukana na kosa kubwa ambalo wanalifanya wanaume wengi. Lazima ujue pande zote mbili za kihisia na kiakili zinazofanya kazi. Kwenye asili ya mwanaume, upande wa akili unafanyaje kazi, na upande wa hisia unafanyaje kazi, na upande wa mwanamke, upande wa akili unafanyaje kazi katika mahusiano, katika kuingia kwenye mahusiano, na upande wa hisia unafanyaje kazi katika kuingia kwenye mahusiano. Majibu haya lazima uwe nayo, na upande wa akili na upande wa kihisia ndani ya kitabu cha Ukike na Hisia. Maana jina yenyewe inaitwa Ukike na Hisia, maana ni kitabu ambacho kinazungumzia msingi wa hisia, jinsi ambavyo hisia zilivyo za kufanya kazi, na kitabu cha Sio Fumbo. Na upande wa akili ni kitabu cha Amri 10 za Kumtongoza Mwanamke Kitawala, ambao inaonyesha akili na hisia ya mwanaume na akili na hisia za mwanamke, jinsi ambavyo unatakiwa usimame kwenye akili ili uweze kuendesha mahusiano. Ndipo kila kitu ambacho unakifanya unapima kwa namna ambayo inapimwa na mwanamke, upande wa kihisia, na sio tu kwa namna ambayo unapima wewe katika upande wa kiakili. Kwa hiyo ili uweze kuepukana na hili kosa kubwa, unatakiwa kwamba chochote kile ambacho unakifanya, mfano kama mimi nawasiliana na mwanamke, nawasiliana naye katika upande wa kiakili, lakini ninachokituma nakituma katika upande wa kihisia, nachokipima nakipima katika upande wa kihisia, sio upande wa kiakili peke yake, katika upande pia wa kihisia. Je, katika upande wa kihisia hichi kitu kinaingia kwenye hisia, kinaingia kwenye hisia zake? Maana akili ya mwanamke inatawaliwa na hisia. Kwa nikisema kinaingia kwenye akili yake, maana kinaingia kwenye hisia zake. Kwa lazima upime hilo mwanaume. Na muonyeshe hizi pesa. Je, itaingia kwenye hisia zake? Kwamba akitazama yeye ataniona kweli mimi nimeendana na thamani yake, nimemlipa juhudi zake, na juhudi gani hizo? Hapo ndipo utakuwa na mahusiano imara, my brother. Hapo ndipo utakuwa na mahusiano imara. Narudia tena. Narudia tena. Msingi wa mahusiano ni heshima na mvuto. Yaani mwanaume hakikisha kwamba unavutiwa na mwanamke ambaye anakuheshimu. Na hiyo ndio asili ilivyo. Mwanamke yote ambaye atakuheshimu, mwanamke yote ambaye atakunyenyekea mwanaume, utavutiwa naye, utake usitake. Japokuwa kuna mwingine atakuwa mchafu mchafu na vitu kama hivyo, ila utavutiwa naye. Ni mvuto. Yaani mwanaume hakikisha kwamba mwanamke anavutiwa na wewe. Hakikisha unavutiwa na mwanamke, na hakikisha pia mwanamke anavutiwa na wewe. Na ambaye anakuheshimu na mwanamke ambaye anavutiwa na wewe, hakikisha kwanza anakuheshimu, ndipo msingi wa heshima na mahusiano unajengwa kwa namna hiyo.
Maarifa.
Unatakiwa uelewe hilo my brother. Mahusiano imara yanadumu mpaka kuzeeka pamoja.
Sauti ya mzee Sonelo.
Hicho ni kitu ambacho unatakiwa ukitambue.
Maarifa.
Hicho ni kitu ambacho unatakiwa ukijue. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa ukielewe my brother. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa ukifahamu kwa kina. Unatakiwa ukielewe kwa kina my brother, kwamba mahusiano bwana yanatakiwa yazingatiwe, na unavyodili na mwanamke unatakiwa chochote ambacho unakifanya wewe kipime, ili uweze kuepukana ili kosa kubwa. Unatakiwa hakikisha hichi kitu unachokifanya kitaingia kwenye hisia zake, kitaingia kwenye akili ya mwanamke. Kwenye akili yangu mimi kina make sense kwa sababu nimesimama kwenye logic. Je, kwenye emotions itakuwaje? Itakuwa ni sambamba? Itakuwa ni sawa sawa? Ama itakuwa ni man, itakuwa ni hamna chochote. Lazima ujue huyu mwanamke ninavyomjibu hivi ninawakilisha taswira gani kwake. Lazima ujue hilo. Usitembee kama kipofu man. Mahusiano mabaya kwa wale wote ambao wapo gizani. Unatembea kama vipofu, unamjibu tu ujue umejibu unamaanisha nini. Chochote kile ambacho unawasiliana na mwanamke lazima ujue anakipokea vipi. Lazima ujue kinavyopokelewa na yeye. Hapo ndipo unatawala mahusiano. Hapo ndipo unakuwa kwenye mahusiano. Hapo ndipo unakuwa kwenye mahusiano imara. Hapo ndipo my brother, man, wewe ndiye kiongozi kwenye hayo mahusiano. Wewe ndio kiongozi. Kabla hujaanza kuhakikisha swala la mvuto, hakikisha kwanza swala la chochote ambacho unaenda kukifanya wewe ni lazima kiwe ni kitu ambacho kinaenda kuingia kwenye akili ya mwanamke. Kinaenda kuingia kwenye akili ya mwanamke. Kinaenda kuingia kwenye akili ya mwanamke. Kama hakiingii kwenye akili ya mwanamke, usifanye. Kama hakiingii kwenye akili ya mwanamke, usiseme. Kama hakiingii kwenye akili ya mwanamke, usitende. Shikilia.
Kudumisha mahusiano, katika kujenga mahusiano, katika kurekebisha mahusiano, katika kuweka imara msingi wa mahusiano.
Shikilia, baki nacho hicho kitu. Kuna msingi mmoja unaovunja wanaume wengi: kujieleza ovyo, kujieleza sana, kujieleza mno, hali ambayo inapelekea waonyeshe udhaifu mkubwa sana, hali inayopelekea wapoteze mamlaka zao.
Na ndo maarifa ambayo yapo ndani, ndo maarifa ambayo tunakuletea sisi hapa Sauti ya Mzee Sonelo, pamoja kwa ajili ya kuhakikisha tunajenga mahusiano yako.
Kivipi? Kwa sababu wanaongea vitu ambavyo haviingii kwenye akili ya mwanamke. Mwanamke anasikia makelele, anasikia bla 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 bla, ndo asili yake anasikia hivyo, hakuelewi.
Kumbuka, wale wote ambao wanatumaini jipya, wale wote ambao wanatumaini kwamba mahusiano yanakudumisha mahusiano, katika kujenga mahusiano, katika kurekebisha mahusiano, katika kuweka imara msingi wa mahusiano.
Unabaki huyu mwanamke, mbona nimemtuma hajaenda? Kumbe ulivyokuwa unamtuma kwa anasikia bla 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 bla. Mwambia wewe nenda pale kapika, anasikia bla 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 bla. Anaomba ukapika. Mwanamke wako?
Na ndo maarifa ambayo yapo ndani, ndo maarifa ambayo tunakuletea sisi hapa Sauti ya Mzee Sonelo, tuko pamoja kwa ajili ya kuhakikisha tunajenga mahusiano yako.
Man, kuna mengi ya kujifunza. Once again, wanaume watawala, wanaume watawala, once again.
Kumbuka, wale wote ambao wanatumaini jipya, wale wote ambao wanatumaini kwamba mahusiano yanakudumisha mahusiano, katika kujenga mahusiano, katika kurekebisha mahusiano, katika kuweka imara
Ndani ya nyumba ya maarifa kwa kujenga
Okay.
msingi wa mahusiano.
Man.
Safari yaanza, ukurasa mpya
Na ndo maarifa ambayo yapo ndani, ndo maarifa ambayo tunakuletea sisi
Yes, man.
funguka,
hapa Sauti ya Mzee Sonelo,
tugangeni
Nakupongeza kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa show mpaka hapa napoenda kuweka tamati.
pamoja kwa ajili ya kuhakikisha tunajenga mahusiano yako. Kumbuka, wale wote ambao wanatumaini jipya, wale wote ambao wanatumaini kwamba mahusiano
Mzee Sonelo katupa maarifa, katupa hekima na mwalimu hapa Sonelo ambaye nakufikishia hekima hiyo.
Yesu wetu hamasisha kama wanafunzi wenye shauku.
Kwa hiyo Unatakiwa kutambua kwamba safari ndio hii. Unataka kutengeneza hekima,
Kujenga kesho yetu.
unataka kutengeneza maisha yaliyo bora, unatakiwa kutambua kwamba tupo jukwaa la maarifa. Nenda ka subscribe kwenye channel yetu, bonyeza alama ya kengele, bonyeza notification na uje like, ucomment, ongea neno kwenye show yetu hii, ongea changamoto unayoiona. Kwa wale wote ambao mnasikiliza maarifa haya, nawapongeza kwa kina sana,
Karibuni nyote, safari yaanza.
maana natambua kwamba wachache ambao watakuwa wananielewa ninachokiongea, kwa sababu haya maarifa na misingi hii ni misingi ambayo inataka utulize akili, inataka utulie, utafakari, uchanganue na vitu kama hivyo. Lakini kwa wewe kama unanielewa, man, shout out sana na nakupongeza sana, na Mwenyezi Mungu akusimamie uweze kusimama kwenye nafasi yako kama mwanaume, utengeneze mahusiano yaliyo bora, utengeneze mahusiano yaliyo bora my brother. Mahusiano yaliyo bora man yanaanzia na wewe. Unatakiwa ujue hilo my brother. Mahusiano yaliyo bora yanaanzia na wewe. Yanaanzia vipi? Yanaanzia kwenye upande wa kujitambua, wewe ni nani, unataka nini, vigezo gani unaviweka kwenye mahusiano, unaingia vipi kwenye mahusiano, unaingia vipi na unamsimamisha vipi mwanamke aweze kusimama kama mke, aweze kusimama kama mchumba na mambo kama hayo.
Ukurasa mpya wa elimu wafunguka, sura ngeni, macho
Kwa hiyo wale wote ambao na changamoto za kimahusiano, sasa bwana Mwalimu Sonelo,
kuwasha ule moto, kila sauti ina hadithi yake, lakini lengo letu moja, hakuna anayebaki peke yake.
hakika mahusiano yananisumbua sana. Na wale wote wana changamoto za ndoa, ndoa zao na ndoa zao na ndoa yako, unasema bwana kuna hili kwenye ndoa yangu sielewi inafanya nini.
Utambulisho wetu ni safari ya pamoja, tujifunze, tuhamasishane daima, wanafunzi wajitambue, inawa kilele cha maarifa ka ndio
Kuna linki ambayo nimeweka hapo kwenye description na mawasiliano ambayo yanatembea hapa unayaona.
moja, jenga kesho yetu.
Chukua, nifikie moja kwa moja tukatatue changamoto. Mahusiano yamejengwa na yamelengwa katika namna ya kufurahia maisha, katika namna ya kuenjoy katika ulimwengu.
Wafunguka, sura ngeni, ule ndoto, tunakutana hapa kuwasha ule moto.
Uwe na mtu wako mmoja, unaenjoy, unafurahia naye, na uweze ukafurahi naye kama anakuletea drama, kama hajanyoka, kama tulivyosikia wanatakiwa wanyoke kama lula.
Kila sauti ina hadithi yake, lakini lengo letu moja, hakuna anayebaki peke yake. Ni safari ya pamoja,
Sasa kama hajanyoka kama lula, man, uenjoy, najua hilo.
wanafunzi onyesha
Huwezi ukaenjoy kama drama nyingi.
kilele cha maarifa
Njaa, kodi, bwana, inatakiwa vijola, inatakiwa nisuke, inatakiwa kucha, inatakiwa nywele mpya bwana, inatakiwa uenjoy kwa sababu una misingi. Sasa ukiona misingi tunakutana darasani, na ukiona kesi wasiliana na mimi, unataka kujifunza, njoo darasa la wanaume watawala kwa 20,000 kwa mwezi.
Wa elimu
Utajiwekeza, utajisomesha, utajifunza kupitia hekima, kupitia maarifa.
sura ngeni, macho juu ya tunakutana hapa kuwasha ule moto.
Wale wote ambao wanataka vitabu, unataka ushauri, unataka kuuliza swali, unataka neno kutoka kwa Mwalimu Sonelo, nifikie moja kwa moja, nifikie haraka sana, nifikie kwa mawasiliano ambayo nimeweka hapo.
Kila sauti ina hadithi yake, lakini lengo letu moja, hakuna anayebaki peke Utambulisho wetu ni safari ya pamoja, tujifunze, tukue, tuhamasishane daima, wanafunzi onyesha inawa kilele cha maarifa tunataka
Usisite, usisite. Maarifa ndio ufunguo, maarifa ndio ufahamu, maarifa ndio key, maarifa ndio mlango, maarifa, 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 maarifa.
tuanze pamoja kujenga kesho yetu iliyo.
Maarifa ndani ya nyumba ya maarifa, kwa kujenga mahusiano imara na vijana makini. Maarifa ndiyo msingi wa mafanikio na maisha yenye maana. Maana ya maisha huzalishwa ndani ya msingi wa utambuzi dhidi asili ya ulimwengu huu wa mwili. Maarifa, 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 maarifa.
Sauti ya mzee Sonelo, tujifunze, jifunze,